Mume wangu, mume wangu, mume wangu!
Walunda, pole na msiba. Najua upo kwenye wakati mgumu, lakini hatuna cha kufanya. Sisi tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Hatuna cha kufanya.
Vipi huko kaka? Sumu aliyoipata ni sumu kali sana. Hivyo basi hatuwezi kuendelea kukaa na mwili huu humu ndani. Inatakiwa haraka sana aweze kutafutiwa sehemu ya mapumziko. Hivyo basi hatuwezi kupita ndani ya himaya tukaweza kumwambia kila mwana himaya kuhusiana na hili tukio, kwa sababu himaya kwa sasa imechafuka. Walunda, kwa wakati huu unatakiwa uwe na moyo wa ujasiri na moyo wa imani, kwa sababu ulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Hivyo basi kinachoendelea hapa ni taratibu za mazishi. Pole sana. Sasa kwa uchache huu tuliokuwa nao, tuna uwezo wa kufanya lolote lile ili kuhakikisha mwili wa marehemu huyu unakaa sehemu salama. Inatakiwa muende mkaandae sehemu sahihi ya mapumziko, na mimi nitakuwa naendelea na taratibu zingine humu ndani za kuenda kuandaa mwili wa marehemu.
Sawa, tumekuelewa.
Sagala mayo gongojole, sagala magobe jolelo, sagala
Isabela, kwa wakati huu inatakiwa wewe peke yako uweze kumpa furaha Walunda.
Sawa, nimekuelewa.
mayo ye godae, sagala mayo gomagoje na lelo, saga.
Zizo, mguu unauona unatoka nyumbani kwako. Baada ya kufika pale sijaweza kumkuta mtu yoyote. Hivyo basi nikajua kwa wakati huu na muda huu itakuwa wewe uko shambani kwako.
Ni kweli Kizunga, wewe mwenyewe unajua ni muda mrefu sana toka niko nje ya himaya na sikuweza kufanikiwa kuona shamba langu wala mazao yangu. Nimeona nisikae bure tu, nikaona leo nitoke tu na kuja kupalilia mazao yangu. Vipi wewe?
Mimi tangu siku ile tumeachana niliwahi kufika nyumbani salama kabisa, lakini sasa nilipofika nyumbani sijaweza kumkuta kabisa yule ndugu yangu. Sasa basi sielewi kama itakuwa ameenda katika himaya jirani, aidha wachawi wameweza kufanya jambo lao, maana kama unavyojua himaya kwa sasa.
Isije akawa amekamatwa na wachawi, maana wachawi wamechachamaa sana, na kwa sasa Wakishamkamata mwana himaya, sidhani kama atamwacha salama.
Lakini kuna jambo limetokea hafla. Vipi, unalijua?
Ni jambo gani hilo Kizunga?
La kusikitisha. Hivyo basi Zende ameshafariki.
Zende amefariki?
Ndiyo, Zende hatuko naye tena duniani. Zizo, kwa wakati huu himaya imeshakuwa hatarishi katika maisha yetu ya kawaida. Hivyo basi nakushauri, unaweza ukawa unapenda sana mazao ukawa unakuja huku, lakini weka nafasi ya kuipenda nafsi yako zaidi, maana huku uko mwenyewe. Mimi ngoja nikuache.
Mbona hizi taarifa ni mbaya? Ina maana Zende amefariki? Isije nikawa ni wale wale tu wachawi. Tunapaswa kuwa makini.
Baruti, jicho la kunguru hapa ndo lipoona. Na wale nyoka walikuwa wanaishi hapa. Na mimi naona wameshatushtukia. Na hii jasha paka ishe. Lazima tumnase Kitego kwa sababu Kitego hazina yake tunayo sisi.
Ni kweli mkuu, na mimi naona tuanze na huyu Kitego, maana mpaka sasa hazina yake ipo chini yetu, na sitaki tena kuwa na huruma, ni kulamba damu na kuwachinja kama nguruwe pori. Kushoto twende, kulia twende. Nauliza, kwani kuna dhambi?
Ah, hakuna dhambi. Baruti, unaweza kaenda.
Walunda, inatosha sasa. Umeshalia sana. Haupaswi kuwa kwenye hali kama hii. Utalia mpaka lini? Kumbuka yote ni mipango ya Mungu. Inapaswa utulie ili ujue kitu gani kingine unafanya. Usio unakaa unalialia. Sio, umenielewa?
Walunda, pole sana kwa msiba. Najua unapitia kipindi kigumu sana kwa wakati huu, ila ndio mipango ya Mungu, na Mungu akishapanga huwezi ukaipangua. Ila cha kukuahidi, hao wachawi waliofanya hivi lazima watalipia.
Unatakiwa uwe na nguvu sasa. Tuanze maisha mapya.
Tana, haya ndo makazi yetu mapya kwa sasa. Yale makazi yetu ya zamani wachawi wamekwisha yagundua, kwa sababu ya yule kijana mlinzi wa chifu, na wachawi walikuwa wanamtumia bila yeye mwenyewe kujijua. Pia wamechachamaa kwa sasa na wanahitaji kisu chao.
Sawa mjumbe, maana sasa imeshakuwa gumzo kuhusu hawa wachawi na wanakitaka kisu chao. Sasa mjumbe, umeamuaje kuhusu hicho kisu?
Mi naona hiki kisu tumpatie Zizo, kwa maana hana nguvu za kujilinda, na tukimpatia itakuwa silaha kwake.
Umeamua vyema mjumbe, kwa kuwa naye ni mwanga kama sisi, naamini hicho kisu kitamsaidia, maana wachawi lazima tu watakuwa wanamuwinda.
Tana, ni muda mrefu sana sijaonana na wewe toka nikuache katika himaya ya nyoka.
Ni kweli Zizo. Hata hivyo nashukuru sana kwa msaada wenu, maana isingekuwa nyie nisingekuwa hapa.
Zizo, inakuwaje unatembea peke yako hali ya kuwa unajua wachawi wamechachamaa na ni hatari kwako?
Hapana mjumbe, nipo tu katika mizunguko yangu tu.
Pia kuna kitu nataka nikupe, na hiki kisu kuanzia leo kitakuwa mali yako na kitakuwa kinakulinda.
Baruti, huu ndo wakati sahihi kwa ajili ya kutumia nguvu ya kitego.
Kweli mkuu, huu ni wakati sahihi kabisa.
Tumekwenda sasa. Mwanzo kwa tubishia. Kwa sasa upo chini yetu. Na wewe ndio utaitupa taarifa kuwa wale nyoka wako wapi na kila kisu kiko wapi.
Ni kweli mkuu, hili ndio jambo la maana, na mpaka sasa huu atakuwa kibaraka wetu. Sasa huyu ndo atakayetupa majibu kwa wale nyoka wanapatikana wapi na kisu chetu kipo sehemu gani.